Tarudi kwako kwa jina la Yesu. Mimi sitaki kujua kile umepitia, kile najua ni kwamba kuna wakati Bwana anaubadilisha na heshima yako inarudi kwa jina la Yesu. Kama Bwana alibadilisha hali yangu mbaya, anaweza kubadilisha ya kwako. Bora tu mwambie Mungu, nipatie muda angalau wa kuendelea kuishi kidogo. Huo ndio muda tunauliza. Samsoni akawa amefanywa lidude la watoto kuchezea, akatobolewa macho, lakini ashukuriwe Bwana anayeishi milele. Akamwambia Bwana, hata kama macho yangu yametobolewa, nataka nyakati hizi za mwisho Bwana unipe nguvu za kulipiza kisasi. Hali yako duni haitadumu milele. Maisha yako duni hayatadumu milele. Maisha yako ya aibu hayatadumu milele. Mambo yanaweza yakabadilika wakati wowote, masaa yoyote, mahali popote. Ukiamini, mambo yanaweza yakabadilika, ili mradi Bwana apeane muda wa kuendelea kuishi. Kama hautakufa mwaka huu, basi azimio lako litatimia kwa jina la Yesu. Kama maadui zako hawakukumaliza mwanzo wa mwaka huu, utamaliza huu mwaka kwa jina la Yesu, na utafika kwa hatima yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu gusa jirani, mwambie nipatie muda. Mwambie usiwe na haraka ya ku make conclusions zisizokuwa na maana. Mwambie unaongea na mtu wa maana. Mwambie umekaa karibu na mtu wa maana. Maana nyakati na majira zinabadilika wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ya Bwana. Kwa hivyo usiwahi dharauliwa na mtu na ukakubali kudharauliwa. Mtu awaye yote anapokudharau, mwambie ndugu, wewe umechelewa, mimi mambo yangu yamehakikishwa. Mwambie hatima yangu imehakikishwa. Mwambie my destiny is guaranteed, na imewekwa muhuri. Hakuna mtu awaye yote anaruhusiwa kuinterfere na your destiny kwa jina la Bwana wa majeshi. Natangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu ya kwamba kile Bwana ameweka ndani yako kikatimie mchana jioni ya leo katika jina la Yesu. Tamanio la moyo wako Bwana akupatie jioni ya leo katika jina la Yesu. Usiwahi kubali kudharauliwa. Usiwahi kubali kudharauliwa. Usiwahi kubali kudharauliwa na mtu, kwa sababu tunatumikia Mungu anayebadilisha nyakati na majira. Leo naweza kuonekana wewe ni duni, lakini kesho mwaka unapoanza, badilisha historia yako. Yaani ni mambo ya ghafla bin vu. Mungu akituma mtu kwako akuinue, unainuliwa, watu wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kosa amani mahali kwa sababu yako, ili kwamba chapter yako ya maisha ichukue about time. Anakosesha amani mtu mahali. Haleluya. Hebu gusa jirani, mwambie ni kwa muda mfupi tu. Ni kwa muda ulio mfupi wa kufumba na kufumbua. Mambo yangu yanaweza yakabadilika tofauti. Hali yangu unayoiona duni inaweza ikabadilika tofauti. Mwambie ni kwa muda mfupi tu. Unaweza kuja kuitisha msaada kwangu nikakusaidia. Haleluya. Unajua kuna watu hawawezi ongea maana hawawezi amini hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni mambo ambayo ukiangalia hayawezekani, lakini ili mradi muda upo hapa chini ya jua. Inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu. Kile kisichowezekana Patia muda wa kuendelea kuishi. Lazima hii Mabamani ijue ya kwamba there is a church within Mabamani inaitwa Worship City. Eh? City Worship Center. Hallelujah. As long as time is available, watapiga magoti wakisalimu amri. As long as time is there. As long as time is there. Wakuongea waachwe waongee, wakupanga njama zao waacheni wapange njama.